الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله وسلم وبارك على النبي الأمي الهادي إلى الصراط المستقيم وآله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا علمنا ما لا نعلم وفهمنا ما لا نفهم إنك أنت الأعز الأكرم. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، فهم النبيين وفصاحة المرسلين وعبرة المتقين وإلهام ملائكتك المقربين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد. Twaendelea na maelezo namna gani litalipwa deni la mtu ambaye amefariki kaacha deni la Ramadhan. Alipata nafasi ya kulipa, maana kuna kuliacha deni hukupata nafasi ya kulipa, sio tatizo. Umeumwa kutoka mwezi 28 Shaabani, imeingia Ramadhani, bado ni mgonjwa, kufika mwezi 20 na kadhaa umefariki, hakuna deni la kulipwa. Huyu hakupata muda wa kulipa, siye tunayemjadili. Ana deni la masiku kadhaa ya Ramadhani, Ramadhani imekwisha, ukapatikana muda, kama alikuwa ni mgonjwa kapata nafuu, kama sikupona kabisa, akasema ntalipa, ntalipa, anakula ntalipa, ntalipa, anakula ntalipa, ntalipa, mfungo 5, mfungo 6, mfungo 7, amekufa akiwa na deni la siku 20. Muda wa kulipa alikuwa nao, lakini alizembea. Tukatoa kauli mbili. Kauli ya kwanza tuliyoipita ambayo imenukuliwa kwenye kitabu kutoka katika Al-Muharrar ya Al-Imamu Rafi, kwamba huyu wale ndugu zake wali wake hamfungii, bali atalipa kibaba mbadala wa kila siku moja aliyokuwa anadaiwa. Imamu Nawawi wa huwa aslul minhaj anasema hapana, kauli kadimu ya imamu ndiyo yenye nguvu na ndiyo bora zaidi, kwamba ndugu wanaweza kumfungia bila ya tatizo. Kwa hiyo watafunga ndugu zake wa karibu, wali wake. Ndiyo tunaendelea. Ikiwa walii wa mdaiwa yule marehemu ndiyo anayetakiwa kumlipia, ndugu wa karibu ndiyo alipe, vipi akiingia mtu baki? Kwamba Maalim Khamisi mwanafunzi wa Mziwanda, yeye sio katika mawali, anaweza kulipa deni la mwalimu wake. Rafiki aliyefariki ni rafiki yake, anataka alipe yeye lile deni, sheria inamruhusu, sio ndugu.
Maamuma kwa mapenzi yake kwa imamu wake amekufa na kasikia pametajwa kwenye kikao cha ndugu katika jumla ya madeni kuna madeni ya Mungu, sio madeni ya watu tu. Madeni ya watu yanalipwa, sio? Sasa kuna madeni ya Mungu anadaiwa huyu na muda wa kulipa aliupata. Akajitokeza muumini akasema, hizo siku 5 nitafunga mimi kwa ajili ya imamu wetu. Akajitokeza mwingine akasema, na mimi nitafunga 3. Mwingine atasema nitapiga wiki. Hatimaye sio katika ndugu, wamegawana watu tu siku 20 alizokuwa anadaiwa marehemu wetu na kuzembea kulipa zimefungwa, lakini sio na ndugu. Ipi hukumu yake kwenye sheria? Naam, rafiki, jirani, muumini, mwanafunzi anaweza akamlipia, kama ambavyo rafiki huyu, jirani huyu anaweza kumlipia deni la mali, lakini kwa utaratibu upi? Ndio huu, wallahu almusta'an. Tuanza nao. Walau sama ajnabiyun, na laiti kama alifunga kulipa deni mtu baki, ajnabiyun, mtu baki, mtu wa kando, kwa maana sio ndugu. Walau sama ajnabiyun, na laiti kama alifunga kulipa deni mtu baki, mtu wa kando, si ndugu, lakini kafunga vipi? Biidhnil wali, kwa kupata ruhusa ya mwenye kesi yake, kwa maana si wale ndugu zake mawali, wale ndio kesi ya kwa akawataka ruhusa na kuombeni nifunge siku 10. Kafunga kwa ruhusa kutoka ndani ya familia. Mmenielewa? Saha, itakuwa sahihi na deni limelipika. Saha, itakuwa ni sahihi na deni limelipika, imeisha hiyo. Lakini la mustaqillan, sio aliyefunga kwa kujiamulia, tunafunga mimi nishasema. Lazima wakuruhusu wenyewe. La mustaqillan, sio yule ambaye kafunga kwa kujiamulia, tunamlipia nyi ndugu yenu si shehe wetu. Lazima apate kibali kutoka wapi? Ndani ya familia, kwa ndugu wa karibu. Sasa hilo kama umelielewa, lipeleke mpaka kwenye deni la mali. Unaweza ukamlipia imamu wako, rafiki yako, jirani yako, wa ila akhiri, lakini upate kibali kutoka wapi? Kwenye familia. Anadaiwa kiasi gani? 370,000. Na kuombeni familia 170,000 nachukua mimi. Wakiridhia bismillah, kama hawakuridhia hapana, tunalipa wenyewe. Wanataka kheri wenyewe, waachie, usilazimishe. Sio kaanza tena dini haitaki hivyo na hivyo anavyosema pia dini inataka kila mtu afanye mwenyewe la kwake. Kama vile tunavyosema akifa mtu, nikimtolea mfano mtu mwingine atanuna. Mimi ikitokea nimekufa, walii wangu ndio anayestahiki kufanyaje? Kuosha maiti, na ndiye anayestahiki kuwa imamu wa kuswalia jeneza. Wa ila familia watoe kibali. Kama mimi nimesema, kama Mungu atajalia wakawa bado wapo wanafunzi wangu, nikifa wanafunzi wangu ndio wanioshe. Ili nimesema na familia yangu inajua, kwa wao wenyewe wataamua nani na nani.
Lakini wanafunzi wangu ndio wanioshe nikifa mimi. Na hii inaingia katika wasiyatu hali, sio wasiyatu nini? Mali. Wasia wa hali ikiwezekana tunatekeleza, isipowezekana hakuna lawama. Wasia wa hali. Sasa baba yangu mzee Mmuya anasema mimi nikifa nyumbani na nyamba, tuna hela baba tunakupeleka, kuna hela tunakupeleka juu. Kama vipi, tangulia mwenye mdogo mdogo. Mwenyewe alisema apelekwe Mtwara, uwezo upo, kaacha pesa, katoa fungu kabisa, hajatoa fungu. Nani katika ndugu mwenye uwezo? Amna. Msikalifishe watu. Katika jumla ya makosa, watu wanalazimisha kusafirisha maiti na uwezo hawana, mpaka linatokea kuwa ni deni. Ni makosa makubwa. Apatikane mtu katika familia, tunakwenda kumzika kwetu Bungu, unataka hivyo mjomba, hela ipo, tuchangishane. Si hatuna uwezo sisi, uwezo hatuna. Mie babangu kafa, nikasema mimi nanunua sanda ya babangu, atavaa kwa pesa yangu. Sasa wazee nyinyi, wazee wake, ami zake, baba zake wadogo mlokuwepo, baba atakayesema apelekwe Rufiji, karibuni, hatumziwii hela kama anayo. Mimi siziwii, lakini kama pesa anayo, mi langu nishaweka sanda ya baba yangu tayari, isije nikalia mara mbili, babangu kafa nalia, alafu nalia na madeni, nyinyi mshaondoka kwa wake zenu, mmeniachia soo mimi. Hiyo haiwezekani. Mila nyingine zikikubaliana na mafundisho fabiha wa ni'ma, kama hazikubaliani na mafundisho tuwache. Sisi tunazikwaga kwetu. Ushang'ang'ania Msambaa mkwe wangu, mimi lazima nyumbani Tanga, mimi tunazikwa Tanga. Hela iko wapi? Tutajua tukipeleka maiti kule nyumbani, tutajua. Haiwezekani. Huyu maiti anatakiwa apate sanda iliyotimia, aoshwe, upatikane ubao, kaburi. Hizi zote ni nini? Gharama. Mbaya zaidi, watu wa sasa sio wale waliomuishi Mtume Muhammad, kwamba mfiwa. Wakwe zangu wengine Pemba wanasema huyu mfiliwa, yeye alikuwa wakati wa Mtume watu wanampelekea vyakula, Vyakula vimejazana, huyu kapeleka hii, kapeleka hii. Sasa hivi wale waliokuja kuomboleza wanakuja kula kwako, hawaondoki hao. Kama ndio na Ramadhani ujue utawafutulisha, atoki mtu hapa. Sasa tena bado tunalazimishana tusafirishe maiti, hali yenyewe twajuana. Waislamu tuamke. Even sheria yenyewe uko kuswali na kufunga, bado kuna kanuni ndani ya Qur'ani, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Hii katika kutenda, Na katika kutoa akaleta katika surati Talaq, hii katika surati Al-Baqara, katika surati Talaq katika utoaji, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Mungu mwenyewe Rabbul Izzati wal Jalali hamlazimishi yoyote kutoa isipokuwa kulingana na kipato ambacho mwenyewe Allah amemruzuku huyo. Wamoja havai mbili, Usimtolee mtu macho, we huyu ndio babako, tunataka tukamzike nyumbani Rufiji. Angetangulia, mimi hela sina. Kwa Mchaga nadaiwa, kwa Mpemba nadaiwa, si wapi nadaiwa, vikoba wa nahnu kadhalika. Leo limeingia hili la baba kufariki, mnataka munitutikie madeni, nitakufa vibaya. Usijitutumue nje ya uwezo wako. Wasiyatu halin, wasia wa hali Unatekelezwa ikiwa uwezo upo, na kama uwezo hamna, baba kaacha wasia na kufa, lakini wasia wenyewe ni wa hali Binti yangu Mwajuma aolewe na Abubakari Mnyagatwa. Kweli binti kakua, imefika wakati Abubakari, kuna usia hapa, mzee kaacha umuoe Mwajuma. Mimi sijanogewa naye. Utafanyaje sasa? Hamna, utaoa kwa sababu baba kaacha, wewe si shehe wako. Yeye hajakolea ngoma hapo tena, naoa yoyote, unasemaje? Kwa sababu yule ambaye katajwa yeye hajakubali. Si unaelewekwa? Jamani, msijitwishe mizigo ya madeni pasina ulazima. Kweli twakubaliana makaburi ya mjini mtihani, na kwetu Pemba makaburi hutunzwa sana. Uwezo unao, nichukue kanizikeni huko kwa wakwe zangu, mi wala sina shida. Huyu kaolea Pemba, huyu mkewe kwao Chake, kwa napelekwa Chake, mtu mwenye uwezo. Wasipigwe jala wanangu. Sababu mimi nimeondoka, watoto wanatakiwa waendelee na maisha, wale wavae, wajitibie. Toa maiti hapa unapeleka Moshi, sio 200,000 ujue. Jamani, tunafahamiana uzuri eh? Haya, tunarudi katika maudhui. Kwa hiyo mtu wa nje ya familia, mtu wa nje ya nini, akijitolea kupunguza au kuchukua zote siku anazodaiwa marehemu wetu, familia ikimridhia, nao ni wenyewe, sio mjomba. We funga bwana, kwa sababu yeye ndio mzee kakaa pale anatisha na macho mekundu, sio wewe mjomba. Aliyetajwa ni wali, mjomba hata ikiweje, wewe hurithi hapa, huna kauli. Wajomba wana shida. Mjomba hana kauli, yeye atabaki kusimamia tu. Kuna wenye maiti wao, nao ni wale, kwa lugha nyepesi, warithini, sio mjomba. Unakaza macho. Hapa lilifukiwa kaburi hapa Mbuyuni, mjomba katoka Msanga, nishasema naondoka na maiti yangu, mimi ndiyo mama watu, bwana msalimu tu, nishasema. Anamwambia shemeji yake, baba wa marehemu, wewe nani? Mzee kanywea kaburi tukafukia Mbuyuni hapa, kaondoka naye Msanga. Nyinyi mnanielewa eh? Jamani, haya mambo yalikuwa mazuri sana hivyo mlivyokuwa mnafanya, lakini zamani. Sasa hivi kwa sababu elimu ishafika, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Wajomba, jueni nafasi zenu, elimu mshapata. Wewe ni mtu muhimu sana kwa huyu marehemu, kwa yule binti anayetaka kuolewa, lakini wewe siye mtoa maamuzi, wewe sio. Kwa hiyo huna haki ya kukaa hapa ukakaza mishipa ya shingo. Wewe sio mtu wa mtoa maamuzi kwenye sheria, huhusiki. Wakikushauri ni vyema kutoa ushauri, wasipokupa utaka ushauri wakiamua wenyewe. Mimi nilifiwa na dadangu kizazi 2014, nifariki Mkuranga. Taarifa zilipokuja na mjomba wangu akafika, nilimpa nafasi. Mimi mjomba, unasemaje? Nimekupa ruhusa mimi na kusikiliza wewe, ndio mama. Mama yuko ndani analia, na kusikiliza wewe ndio mama yangu, japokuwa huna matiti. Akanambia, mjomba, nimekupa ruhusa. Tukaenda kuchukua maiti tukazika hapa 2014. Lakini kama sio kumpa ruhusa, ilibidi atulie tu. Mimi ndio mwenye maiti yangu. Yule dadangu mimi, babangu kafa na babu zangu wakati huo hawakuwepo, baba wadogo wa baba.
Wale wana nafasi ya ubua kwa mwenye mtoto, lakini mimi ndiyo mwenyewe pa. Si unaeleweka? Na hakuwa na mume, hakuwa na nani? Kwa hiyo hivyo hivyo na kwenye mambo mengine. Haya, tunaendelea. Tuchukue mfano. Walau mata, tunahama kidogo, shekhe anatuhamisha kidogo kwenye funga kidogo, alafu tutarudi. Walau mata, endapo amekufa Muislamu, wa alaihi salatun au i'tikafun, na yuna deni la sala ama ana deni la itikafu, labda akaweka nadhiri itikafu, akapata nafasi. Mfano anasumbuliwa na ngiri kweli kweli, akasema Allah akiniwafikisha nikapona ngiri huyu nitakuwa itikafu kwa muda wa siku 4. Akapona, anaendelea na shughuli zake, mwezi 8, mwezi 9, mwezi 27, kaumwa ghafla, kafa. Deni la itikafu ile. Tuache, usitaje taje kuumwa umwa sana. Mpango wa noti, una mpango wako wa kupata noti, ukaweka nadhiri, Allah akinifanyia wepesi, mzigo ukipatikana, moja katika shukurani zangu nitakaa itikafu. Sawa sawa, siku moja au siku mbili, mzigo ukaingia, ukasema ngoja nitumie tu kwanza, niweke mambo yangu sawa. Mara umeenda kuongeza mke, umeenda kununua shamba, si umeenda kununua nguo, umenunua bodaboda, si nini. Itikafu bado hujakaa, upo bize na Ramadhani yenyewe imekwisha. Fungo mosi, mfungo pili, mareli ya bu, Israeli ukaja kakata balo. Deni la nini? Itikafu ya nadhiri, eh? Ndio mfano wake. Walau mata, na laiti ilitokea Muislamu kafa, wa alaihi salatun, na hali ya kuwa ana deni la sala au itikafun, au ana deni la itikafu, lam yaf'al anhu, wali wake hatekelezi, nimekufa. Wala fidia, na pia hakuna kabisa nini. Alikuwa aswali mwaka mzima kapumzika, hatumswalii, ataenda kumalizana na Mungu. Deni la itikafu ataenda kumalizana na Mungu. Lakini wa fil itikafi qaulun, na kwenye itikafu ipo kauli nyingine, wanasema itikafu ni amrun la yatakarraru walidhalika yafalu anhu waliyuhu, wali wake atamtekelezea, kwa sababu itikafu sio kama swala kwamba anadaiwa mwaka basi wewe ukiswali moja unapiga na nyingine moja deni lake, haijirudi rudi. Kwa itikafu wali wake, ndugu wake wa karibu, atamlipia deni lile. Wallahu a'lam. Sawa sawa, eh? Haya, tunarudi kwenye funga, eh? Wal adhharu, na kauli iliyo wazi na yenye nguvu zaidi, ujubul muddi, kulazimika kutoa kibaba, ala man aftara likibarin, sio kwa ajili ya kibri, eh? Alkibar sio alkibri. Kiarabu kuna kibaru na kibru, sawa sawa, eh? Ala man aftara likibarin, italazimika kutoa kibaba kwa yule babu ambaye alikula mchana wa Ramadhani likibarin, kwa sababu ya ukongwe, uzee, hawezi kufunga huyu babu. Kwa hiyo kila siku moja italazimika atoe nini? Kibaba kimoja, kwa namna tuliyoitaja jana katika sura ya ihtiyati. Jana tulisema kibaba ni kiasi gani vile? Mshasahau kiasi gani?
Nusu na robo, kila siku atatoa. Na hapa huyu babu katika utoaji wake ana sura tatu. Ana sura ngapi? Naomba nisikilizwe, zizingatiwe. Sura ya kwanza ni kutoa kibaba kwa kila siku anayokula. Sura ya pili, akaenda mwezi 28, 29 akawaalika kuja kuftari ama kula daku idadi ya hizo siku pale nyumbani mwezi 28. Maana yake babu yetu amekula siku ngapi? Wewe mwanawe ama mjukuu wake sasa unamlipia babu, sawa sawa, eh? Inaandaliwa futari rasmi, wanaalikwa watu 28, kwa maana kila mtu mmoja anayekula pale ni sawa sasa babu naye kashafunga siku hiyo moja, kalipa deni. Ile sura ya kwanza, kila siku anakula kibaba, kila siku kibaba. Na sura ya tatu, kila siku anaalika mtu mmoja. Mimi ndiyo mwanawe mzee, baba yangu anakula. Kwa hiyo mwezi mosi namwalika shekhe wa kata, Shekhe Mahimbo, karibu nyumbani kwa ajili ya fidia ya babu, anafuturu huyo. Siku ya pili anamwalika Shekhe Ali, hivyo hivyo mpaka Ramadhani inafanyaje? Inamaliza. Na kama alifuturisha kwa mpigo mwezi 28 ama 29, kisha Ramadhani ikafika 30, atamalizia tena mtu huyo mmoja kwenye ile siku moja. Si unasikika vizuri eh? Maana mvua inaweza ikawa hatusikii vyema. Lakini ipo sura ya nne ambayo pia ameitaja Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen kwamba unagawa kwa uwezo wako. Kwa maana babu anakula siku 4, tunaalika wanne, mfano vile anavyoweza, au anakula siku 10, tunaalika watu wangapi? 10. Anakula tena siku 7, uwezo umepatikana, tunaalika watu 7. Sawa sawa. Allah. Lakini Sheikh Ahmad ibn Taymiyyah al-Harrani, Ibn Taymiyyah yeye anasema unapotoa kibaba, na fatwa hii pia katika Sharhul Mumti Sheikh Muhammad Salih al-Uthaymeen naye ameileta, ukitoa kibaba la budda min idamin, ukitoa kibaba lazima ipatikane na mboga ama kitoweleo, hata ikiwa maharagwe, kwamba ile nusu na robo asiende kutwanga bwimbwi, weka na vijiharage kidogo, nyama robo, sijui mchicha na mboga yake. Kwa hiyo babu yetu hajiwezi kufunga kwa sababu ya uzee wake, tusimtese tukasema babu hauli hapa, subiri jioni. Babu huyu kikongwe huyu ama bibi huyu, kwa kuwa uzee wake umemfanya hawezi tena kufunga, apewe chakula kama kawaida eh? Alafu alipiwe nini? Kibaba kwa kila siku, au aalikwe mtu mmoja kuja kuftari kila siku, ama mwisho wa mwezi tualike watu waje kuftari kwa idadi ya yale masiku aliyokula babu ama bibi ama baba. Sawa sawa eh? Wal adhaharu, na kauli ulmuddi ni kwamba kuna ulazima wa kutoa kibaba ala man aftara likibarin, kwa yule ambaye alikula mchana kwa sababu ya ukongwe. Mwenyewe uwezo anao, anatoa mwenyewe.
Hana uwezo, basi wale mawalii wake wanamtolea. Wa amma alhamilu walmurdi'u, haya yanasomeshwa madarasani na misikitini, watu wanaenda kucheza karata na kucheza bao. Kesho kutwa limetokea na kufata nyumbani kuja kukuuliza, wakati juzi lilikuwepo darasa hili msikitini, kakataa kukaa. Mtihani watu wetu. Sikiliza hii. Wa amma alhamilu, na ama mama mjamzito, sawa sawa, ama mama aliyejifunga, walmurdi'u, na mwanamama mwenye kunyonyesha. Watu wangapi hao? Aliyejifunga na mwenye kufanyaje? Sikiliza utaratibu wao. Fa in aftarata, kama walikula mchana hao watu wawili, ama mmoja katika wao wamekula mchana, sababu iliyowafanya kula mchana ni nini? Khaufan ala nafsihima, kwa ajili ya kujiogopea kudhoofika wao wenyewe. Kwa maana mjamzito kisha awe anafanya nini? Anafunga, anajijua, asiongope. Ama ananyonyesha, afya yake dhaifu, sawa sawa, afya yake. Kwa hiyo tatizo la mjamzito na mwenye kunyonyesha, wao wamefungulia kwa sababu wanachelea kuzorota. Kwa nini? Afya zao wao wenyewe wao. Moja hiyo Wajaba alqadau bila fidiyatin. Nukta ya kwanza hiyo, mjamzito na nani? Mwenye kunyonyesha. Itawalazimu Ramadhani ikiisha walipe hapo baadaye, na hakuna fidia, anafunga tu basi mwezi mzima, na anaruhusiwa kufunga hata kwa kukatakata, kafunga tano kapumzika, kala kala, kafunga tatu, mpaka anahakikisha kwamba alikula masiku mangapi kwenye Ramadhani, au alikula Ramadhani yote. Ramadhani ilikuwa na siku 30 ama 29. Twafahamiana? Atalipa ile funga tu. Ila tunarudia tena, akiacha kulipa mpaka inagota Ramadhani nyingine, ikiisha Ramadhani analipa kwa kufunga na nini? Na faini, fidia ya kibaba kimoja. Si tulisema jana? Na leo nitarudia tena, leo nitarudia tena kama nilivyorudia sasa. Lakini sikiliza, au ala alwaladi, au kama yeye anajiamini yuko fit, anaweza kufunga, lakini nikifunga mtoto wangu tumboni huku italeta tabu, au mtoto wangu ninayemnyonyesha italeta tabu. Kwa hiyo hao ni watu wawili tofauti. Huyu mmoja anahofia afya yake binafsi, wa pili anahofia nini? Afya ya mtoto. Wawili hawa waliofungulia, mjamzito na mwenye kunyonyesha, hukumu zao zinatofautiana. Yule ambaye alikula kwa kuhofia kuzorota kwa afya yake atalipa funga tu, au ala alwaladi, kama alichokuwa anaogopea ni kuzorota kwa afya ya mtoto, lazimatuhuma alfidia fil adhari, itawalazimu mambo mawili, afunge na fidia ya nini? Kibaba. Naeleweka vizuri? Kwa nini? Kunako sharia kuna vitu viwili tofauti, naomba nisikilizwe. Kwenye masala ya kula mchana Ramadhani kuna vitu viwili tofauti. Kuna al-iftaru limaslahati al-muftiri na kuna al-iftaru limaslahati al-ghairi. Kwenye sheria, kwenye masala ya kufungulia, mtu Anafungulia kwa ajili yake mwenyewe binafsi au kinachomfanya afungulie kwa ajili ya mwingine? Moto unawaka, yeye anataka kuingia kwenda kumuokoa mtu au kwenda kuokoa mali, lakini amefunga na yupo dhoofu, sheria inamruhusu kufungulia, eh? Na hapa kama kafungulia, itakuwa kafungulia kwa maslahi yake au kwa maslahi ya mwingine? Kama kafungulia kwa maslahi ya mwingine, siku hii aje afunge, ailipe ikisha Ramadhani, na pia atoe na nini? Na kibaba fidia. Aliftaru limaslahati almuftiri waliftaru limaslahati alghairi. Yani msiogope ndugu Waislamu, wale wanaosoma watakuwa wanasoma na nyinyi mnaosikiliza pia ndio mnasoma. Fiqhi ndio hii hii. Sikiliza, kafanyie kazi. Mmenielewa? Tunabura. Wal asahu, na kauli iliyo sahihi zaidi, annahu kafatun wa makfufa, hakika ukweli ulivyo, yulhaqu bil murdi'i, ataoanishwa katika fatwa na yule mnyonyeshaji, atachanganywa kwenye fatwa, kwenye hukumu, atachanganywa na mwenye kunyonyesha. Nani? Man aftara, mtu ambaye alifungulia liinqadhi mushrifin ala halakin, yule ambaye amefungulia lengo kwenda kumuokoa yule ambaye anaelekea kwenye kifo. Naeleweka? Yani mtu yeye hana tatizo, anapenda kufunga na anaamini ni ibada, atalipwa, lakini kuna tatizo limetokea, ala sabili ma kulnahu anifan, kwa mfano ule ambao punde tu tumetoka kuusema, kuna mtu atakufa kwa moto, kuna mtu atakufa kwa kuzama maji, wewe unafungulia lengo ukamuokoe baharini. Kwa hiyo huyu bwana amefungulia aftara, amefungulia liinqadhi mushrifin ala halakin, kwa lengo la kutaka kwenda kumuokoa yule ambaye anaelekea kwenye nini? Kupoteza maisha. Ukifungulia kwa ajili ya kwenda kumsaidia mtu unafanyaje? Unaoanishwa kwenye hukumu sawa na mwanamke mwenye kufanyaje? Kunyonyesha. Kwa maana utailipa ile siku sambamba na nini? Na kibaba fidia. Kwa nini? Aliftaru limaslahati lghairi, wewe ulifungulia kwa maslahi ya mwingine. Wal asah, na kauli iliyo sahihi ya kushika, annahu, hakika ukweli ulivyo, yulhaqu bilmurdii, atachanganywa pamoja na mwanamama mwenye kunyonyesha. Nani anayechanganywa na huyu katika hukumu? Man aftara, yule ambaye alifungulia liinqadhi, kwa lengo la kutaka kumuokoa mushrifin ala halakin, yule mwenye kuelekea kwenye kupoteza maisha. Umeenda kumuokoa. Kuna mtu anachapika kweli kweli, wanaomdunda wana nguvu, wewe umefunga, kila ukijipima pale, nikienda na mimi napotea, mimi napiga dona, alafu naenda kuvamia ule ugomvi, naenda kumuokoa. Kwa ukapiga nde nde, maji jagi moja, buka buka buka, unaenda kumuokoa. Thawabu unapata, thawabu unapata, lakini siku uje kulipa sambamba na nini? Na kibaba fidia. Lal mutaaddi bifitri ramadhana bighairi jima'in, hatakiwi kutoa kibaba. Nani? Lal mutaaddi, na siye aliyefanya makusudi. Lal mutaaddi, na siye yule aliyefanya nini? Kafanya makusudi nini? Bifitri ramadhana, Kufungulia funga ya Ramadhani maksudi kaamua kula tu, lakini kaamua kula akafungulia kwa njia gani? Bighairi jimai, maksudi. Lakini fungulia yake iwe nyingine, isiwe fungulia nini ya jimai, kutano la kindoa. Kama alimfuturu mkewe mchana wa Ramadhani, hii kesi mpya tutaisema huko mbele. Kitokea kibabu kamfuturu kibibi, kuna fatua yake. Lakini kama alifungulia kwa maji, kachanganyikiwa, kaona biriani, kaona mandi, makusudi akaona naachaje, sijakula mimi mandi, naisikia inaitwa tu, mimi ndo naiona leo, ngoja nionje, sije nikafa bure bila kuila. Huyu atalipa tu, hana fidia. Umeelewa eh? Makusudi anakula, atalipa pasina kutoa nini? Fidia. Lal mutaaddi, na siye yule aliyefanza makusudi bifitri Ramadhana, kuifungulia Ramadhani yake, lakini kaifungulia kwa njia gani? Bighairi jimai, kwa njia yoyote isiyokuwa njia ya nini? Ya kutano la kindoa. Akiingilia kwa kutano la kindoa, kesi hiyo tutasema mbele. Kun mai, endelea kuwa pamoja nami. Waman akhara qadaa Ramadhana, hapa tulipaanzia jana, shekhe leo anapasema waman, na yeyote yule akhara qadaa Ramadhana, alichelewesha kulipa deni la Ramadhani, kachelewesha makusudi. Vipi? Ma imkanihi, hali ya kuwa na uwezo wa kulimaliza mapema, uwezekano wa kulipa deni mfungo mosi ama mfungo pili ama mfungo tatu alikuwa nao, akachelewesha makusudi. Alikuwa mwanamume ama nani? Mwanamke, kachelewesha deni eh? Hapa kitaingia mpaka kile kizee kilichokuwa kimeruhusiwa kile na fidia atoe kwa kila siku ya kibaba eh? Uwezo wa kutoa alikuwa nao, akachelewesha mpaka ikakutana na Ramadhani. Yeye pia ataingia kwenye fatua hii tunayotaka kuisema. Waman, na yeyote yule akhara qadaa Ramadhana, aliyechelewesha kulipa deni la Ramadhani, maa imkanihi, pamoja na kupata uwezo wa kulipa, hatta dakhala Ramadhanu akharu, mpaka ikamkuta ikaingia Ramadhani nyingine ya mwaka wa pili, kakaa nalo deni hajalipa, uwezo wa kulipa ulikuwepo mpaka inaingia. Lazimahu maa alqadai, itamlazimu mzembe huyu, sheria inamwita muqassir, mzembe, itamlazimu mzembe huyu ma'al qadai, pamoja na kulazimika kuilipa kwa kufunga siku ile, likulli yaumin, kwenye kila siku moja pia, muddun, atoe kibaba. Kachelewesha makusudi eh? Ile siku aifanyeje? Alipe, lakini ndani ya kulipa kwake kuna nini? Faini. Faini yake kila siku moja ni nini? Kibaba kimoja. Na tumeeleza alal ihtiyati, kwa kujitoa na mashaka, kibaba kimoja ni sawa na nusu na robo, wakati yenyewe ni nusu kilo na kidogo. Sawa sawa eh? Pamoja. Wal asah, kuna mvutano kidogo hapa wa wasomi. Imamu Nawawi anasema wal asahu, na kauli iliyo ya sawasawa, takaruruhu bitakaruri sinina, hakuna kuchezea sheria. Vitajidabo vibaba, takaruruhu, kujidabo vibaba, bitakaruri sinina, kwa kurejea, kwa kuongezeka nini? Miaka. Kwa maana ulikuwa na deni la Ramadhani mwaka jana imeingia mwaka huu, fidia kibaba kimoja.
Deni hili hujalimaliza likaenda mwakani, inaongezeka fidia, vinakuwa vibaba viwili. Ikaongezeka mwaka kesho kutwa, vibaba vinaongezeka tu, yani kila ukichelewesha goma linazidi, kama penalty ya trafiki tu. Umeelewa au bado? Kimwaga, sitoe macho tu baba, umeelewa eh? Yaani inatakiwa tuwaimize wake zetu kama tunawapenda. Ramadhani ikiisha, apambane isiingie Ramadhani nyingine, ila awe tayari kashamalizana na Allah. Akichelewa, iwe mfungo mosi, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne, mwisho Shaabani. Mwisho ni wapi? Sijui 29 ama 30. Ikimaliza tu Shaabani, ikiingia Ramadhani, deni linajidabo pamoja na kibaba. Anafunga pamoja na kutoa nini? Kibaba. Na kibaba hiki kitakuwa kinaongezeka kutoka kimoja kuja viwili ama vitatu, kulingana na kule kuendelea kuongezeka nini? Miaka. Wal asahu, na kauli iliyokuwa sahihi zaidi, takarruruhu, kujidabo vile vibaba, bitakarruri sinina, kwa kuongezeka nini? Miaka. Kadiri miaka inavyoongezeka na vibaba vile vyaongezeka, eh? Haya, hapo tumekwisha hapo, eh? Haya, msikilize mzee Sheikh. Wa annahu, na hakika huyu bwana mwenye deni, lau akhara alqadaa, endapo alichelewesha kulipa deni, lau akhara alqadaa, endapo alichelewesha kulipa deni, maa imkanihi, pamoja na kupata fursa ya kulilipa, fursa alikuwa nayo kaipotezea, eh? Nini kikatokea? Famata, hatima yake akafa. Famata, hatima yake kachelewa, hajalipa, amekufa na deni. Akhraja min tarikati, wali yule tulomtaja, ndo anafanya kazi faili hapa. Akhraja min tarikati, ay akhrajal waliyu min tarikati, yule wali yule, babake, babu yake, mwanae, mkewe, atafanya nini? Atatoa kutoka kwenye mali alizoacha yule bwana mzembe yule. Wewe mtoto unatakiwa ukatoe katika mali alizoacha. Akhraja min tarikatihi, wali ndugu, brother, dada, akatoe kutoka katika mali alizoacha. Likulli yaumin muddani, yani huyu kachelewesha, hakulipa deni mpaka imekutana nini? Ramadhani nyingine. Kisha ilipokutana Ramadhani nyingine imekwisha, kafa. Si umeelewa? Anatakiwa kila siku vitoke vibaba vingapi? Viwili. Maana yake mpaka Ramadhani inakwisha, kama ilikuwa 30 siku, vibaba vingapi hivyo? 60. Vipi hivyo vibaba viwili? Muddun lilfawati wa muddun litaakhiri. Kibaba kimoja atakitoa kwa ajili ya kutofunga na kibaba kimoja atakitoa kwa sababu ya kuchelewesha kulipa mpaka inaingia Ramadhani nyingine. Kwa hiyo kuna kibaba deni la kawaida, kibaba cha pili faini. Pamoja muddun lilfawati, kibaba kimoja anatoa kwa sababu ya nini? Deni, hakufunga. Wa muddun litaakhiri, na kibaba kingine atatoa kwa kuchelewesha deni. Yaani wewe usione raha tu leo unakula, mimi msafiri nina kibali, kuna dhima ya kuja kulipa. Pamoja eh? Suali naamini kuna mtu anafinyanga suali hapa. Ninavyowatazama yupo mtu anafinyanga suali, namuwahi kabla hajauliza. Na naamini swali analotaka kuuliza ni hivi: nikampe nani?
Usiniulize, najibu kabisa. Wa masrifu lfidia, na mahala pa kutoa hiyo fidia, hicho kibaba wapi? Alfuqarau walmasakin, wale wenye hali ngumu sana na maskini. Haya hatuyatafsiri maneno haya kwa mujibu wa sekula, tunatafsiri maneno haya kwa mujibu wa sheria ya dini. Fakiri nani na maskini nani? Tunafahamiana eh? Fukara ni yule ambaye ana hali ngumu kupita maelezo. Ndio nani huyo? Fukara. Akipata 20,000 hapa anaona kama akapata 200,000 ya matatu. Nani huyo? Fukara. Maskini sio mlivyosoma skuli eti maskini ni mlemavu. Si kweli, sheria haitambui definition hiyo. Mlemavu sio maskini. Umaskini ni sifa maalumu. Maskini ni yule ambaye anayo shughuli ya kufanya, anayo mipango ya noti, kazi, biashara, kilimo, lakini kipato anachokipata hakimtoshelezi kwa mwezi. Huyu anaitwa nani? Maskini. Asilimia 99.9 tulioko hapa nani? Maskini. Wachache wanaondoka, hawamo kwenye nini? Wachache katika sisi, na kila mmoja anajijua hapa, mimi sipo kwenye marofa, alhamdulillah, kama ambavyo sipo katika nani? Maskini. Kila mmoja anajijua mwenyewe, atasema moyoni mie simo, aseme mwenyewe. Nafahamikwa eh? Shughuli unayo abedi, pesa unapata, lakini haikutoshi. We nani? Maskini. Usingojee useme mpaka yapofuke macho, mi maskini. Una miela timtim benki, maskini. We ukichukua pesa kama hizi, we kibaka. Unaweza ukawa mlemavu wa miguu, lakini mihela unayo. Ukichukua pesa kama hizi, we nani? Kibaka. Wa kwanza maskini, wa pili nani? Fukara. Maskini na fukara kwenye kupata, nani mwenye nafuu? Maskini eh? Fukara ndiyo nyaku nyaku. Yeye chakula cha mchana anatafuta mchana huo huo, ni siku chache imefika asubuhi kumepambazuka, anajua anakula nini asubuhi na mchana. Mara chache, mara nyingi ikifika asubuhi anajua asubuhi, ikifika mchana anajua mchana, na ikifika jioni anajua jioni. Bali mwingine imemlazimu sasa auwe winga, saa 4 saa 5 chai, unaona eh? Mpaka jioni au usiku, imetoka mpaka Malabo, Manengereko anaita kesho. Anavuta tu, ana squeeze 5 6 ndio anapata mlo wa asubuhi, ndio ile iftar ambayo sisi tumezoea kusema staftahi. Kumbe staftahi maana yake ni mlo wa asubuhi, breakfast wazungu wanaita. Mchana hakuna breakfast shekhe. Ukisema staftahi mchana sio mchana, ni lunch. Wazungu wanaita lunch, Waarabu wanaita alghadau. Usiku ni dina, Waarabu wanaita al-ashau, sio staftahi. Staftahi asubuhi saa 8 ya mchana. Vipi nisubiri bwana napata staftahi saa 8? Dona pengine miogo katafuna, chai kapata, mauji, anasema staftahi saa 9 mchana. Maalesh, haya bina ila almada. Waman wa annahu, na hakika huyu bwana, lau akhara alqadaa, laiti alichelewesha kulipa, tunakadiria nini? Hatta dakhala ramadhanu akharu, Mpaka ikaingia Ramadhani ya mwaka mwingine, kachelewesha kulipa, ma imkanihi, hali ya kuwa ni dhafu yashibuhu jumla fi mahali nasbi ala alhali, Ma imkanihi, hali akiwa yuna amepata fursa ya kulipa, famata, hatima yake hapo mbele akafanyaje? Akafa. Akhraja min tarikatihi, ndugu wake wa karibu anatakiwa kutoa kutoka katika alichokiacha, likulli yaumin muddani, kila siku moja vibaba viwili, muddun lilfawati, kibaba itakuwa kwa ajili ya deni kwa kutofunga imempita, wa muddun litaakhiri, kibaba cha pili hiki cha faini, wa masriful fidia, na mahala panapotakiwa kupeleka hiyo fidia tuloisema, alfuqarau, ni kwa wale wenye hali ngumu mno ya maisha, walmasakin, na wale maskini ambao wanapata lakini kipato chao hakitoshelezi. Analipwa mshahara 500,000, lakini marufuku kuumwa mtu kwenye familia. Manake 500,000 anatakiwa ajibalance kwenye kodi ya nyumba. Kama analipa kwa mwezi ajue ikifika miezi sita, ajue ikifika miezi sita tayari na nini na kodi ya watu. Maana yake kila mwezi tayari alisha calculate, anajua kila mwezi posho yangu nachukua kiasi gani naweka. Ikishatimia miezi sita nimepata nini? Kodi ya watu. Lakini kuna mtu anajua hali ya mkewe, kutokana na udhaifu wa kiafya katafuta mfanyakazi. Mfanyakazi anahitaji nini? Posho ya mwezi. Hayo yote Uislamu unazingatia. Kwenye 500,000 yako tunatakiwa tutoe mshahara wa nani? Mfanyakazi. Lakini huyu bwana mfanyakazi kazini anakwenda kwa usafiri, ima gari ima pikipiki, inatakiwa tufanye mahesabu pia ya mafuta. Tunakwenda muhimu, matumizi ya simu, lazima huyo bi mdogo aelewekwe. Simu hizi sio nanunua simu nyingi tu, hao wote hao wanahitaji kula. Tukimaliza tunakuja katika bajeti ya nini? Ya kula yako kila siku ni kiasi gani? Mimi kwa siku najiminyaminya nakula 10,000. Haya, mara 30, 300,000. Kodi ya nyumba, sijui posho, mafuta ya gari, ya pikipiki au daladala, mahesabu yote yanaingia. Bali ukiondoa Ramadhani, kuna watu wanakula makazini walau mlo mmoja, alafu wanabana mmoja unampita, nayo ingie katika mahesabu, mlo wa nyumbani na mlo wako ukiwa wapi? Kazini. Kwa mami kazini natumia 3,000 na nauli yangu kwenda na kurudi 1,500. Kwa hiyo kwa siku mimi yangu 4,500. Kwa hiyo mwezi laki ngapi? 100,000, 45, 90, 135,000. 135,000, labda haendi kazini Jumapili, ataitoa 4,500 mara 4 katika 135,000 ataitoa pale, manake itakuwa kama 120,000 na kitu hivi. Hiyo nauli yake yeye, bado mlo wa nyumbani. Sema anapokea mshahara mkubwa kabisa 500,000. We 500,000 unaijua? Alafu mtu anamchukua mwalimu wa madrasa tunamlipa, alafu hatuelewi bei gani mnamlipa, 150,000. Kharabet, 150,000 tukikupa wewe unakula. Shekhe, walimu hawathaminiwi, bali hufikia mtu majumbani. Hapa napo niseme kidogo, majumbani mwenu mnawachukua walimu wa Qur'ani wanakuja kusomesha, ikifika muda wa kula hamuwakumbuki. Mlivyokuwa mna roho mbaya. Mwalimu anayesomesha Qur'ani wanao hata chakula humkadirii. Yule anayemkadiria shekhe, hiyo sahani anayowekewa chakula.